Karibu, karibu tena ndugu mtazamaji, karibu kwa asubuhi ya leo ambayo ni asubuhi Bwana ametupatia. Tena naenda kukuja pamoja nawe kwa asubuhi ya leo ambayo Bwana ametupatia. Maana ni asubuhi njema, asubuhi ya baraka, asubuhi ya uzima ambayo Mungu ametupatia. So kwa hivyo ningependa tu kukualika nikwambie kwamba uko pamoja nami tena, Brother Solomon Baleke ambaye niko hapa na ninapendelea tena tuweze kuzungumza leo, ambayo inakuwa ni leo ni Wednesday asubuhi ambayo tumetoka kwenye makazi, na kwa hivyo ningependa tu kukualika tena nikuambie kwamba karibia, endelea kujiunga, endelea kujiunga, endelea kuchangia, endelea kushare video yetu ili tuweze kuzungumza. Tunakuwa na asubuhi njema ambayo Bwana ametupatia ili tuweze kupatikana hapa, na ni vizuri zaidi, ni neema kubwa ambayo tumepata, na Kristo Yesu ameendelea kutupatia nguvu za ajabu. So hii ni asubuhi njema ambayo Bwana wetu Yesu Kristo ametupatia ili tuweze kuzungumuza. Na leo ningependa nizungumuzie jambo fulani ambayo nimesikia kwamba ni jambo ambalo limenigusa. It's a nice word, a word that talks about a friends. So neno ambalo linazungumzia ni neno ambalo linazungumzia rafiki. Who is a friend? Nani rafiki? Na katika marafiki wako wote ambayo umekuwa nao, je, ukweli ni kwamba wao ni marafiki ambao wanakutoshelezea? Basi mbele tuendelee, ningependa kukupatia neno la Mungu. Sitasoma maana ninatembeza, niko kwenye gari, lakini ningependa ikiwa uko na Biblia yako unaweza kusoma katika kitabu cha Yohana 15, tunaweza chukua mstari wake wa 12 mpaka 15 pale. Biblia inatuambia kuhusu rafiki, rafiki wa kweli. Rafiki wa kweli ndio huyo ambaye tunasema. Biblia inasema amri yangu ndiyo hii, mpendane kama vile mimi nilivyowapenda. Unaona? Hiyo ukiteremka mpaka 15 utaelewa jinsi neno linasema. Hakuna aliye rafiki wa zaidi kuliko Yesu Kristo. So jambo ambalo niko najaribu kuzungumza ni hili. Mbele tuzungumuze, nina mfano fulani ningependa nitoe kwanza, na huu mfano ungekuwa wa maana zaidi, unaweza kukusaidia na kukufundisha zaidi. So kwa hivyo ningependa tu kusema hivi ya kwamba katika ulimwengu tuna marafiki wengi, tuna marafiki wengi, na unakuta kwamba unakuwa na rafiki yule ambaye unamwamini zaidi. Kuna ndugu, kuna mgeni. Unajua kitu ambacho ningependa kusema, mgeni anapokuja, wakati unakaribisha mgeni kwako, unakuta kwamba mtu anaweza kuchukua wakati unajua kwamba kuna mgeni atakutembelea, unakuta hiyo siku kama ni mama anapanguza viti, anatengeneza tengeneza vitu, hiyo siku ataleta hata mgeni atakula, Maybe atapigiwa hata chakula tofauti yenye hawakulaki nyumbani, na viti vitapangwa vizuri. Kama kulikuwa manguo ilikuwa na tupwa tupa pale nchini vile itachukuliwa zile manguo. Kama kulikuwa vitu fulani fulani, carpet itatakatishwa, kila kitu, kwa sababu mgeni anakuja. Yaani mgeni anapokuja unajaribu kujiandaa kawaida. Ndugu anapokuja, ndugu hawezi kujiandaa kwa sababu unajua ni ndugu yako. Je, hata jua hauwezi kumwambia siri zako zote kikawaida. Hawezi kumwambia siri zote ambazo unazo. Unaona? Kwa sababu huyo ni ndugu. Na wakati ni ndugu, ndugu ni mtu mwenye bado anaweza kuwa ndugu yako na asikuwe rafiki yako. Unaona? So ndio sababu nataka kukuambia kwamba ndugu anaweza fika pale ukamuonesha, ukazunguka na yeye, lakini haiko rafiki yako. Sio kumaanisha kwamba mtu ni ndugu yako na ni rafiki yako. Hapana. Mtu anaweza kuwa ni ndugu yako lakini sio rafiki wako. Na jambo lingine ambalo ningetaka kusema, unakuta kuna rafiki. Rafiki ni mtu ambaye wakati unakuwa na shida anakukimbilia. Wakati unakuwa na shida anakuwa wa kwanza kufika katika ile shida yako.
Rafiki ni mtu mwenye wakati ambapo unamuhitaji anafika kwa wakati ambao unamuhitaji. Ndugu yako anaweza kosa kufika pale. Unaona, ndugu yako anaweza kosa kukufikia wakati una shida, lakini rafiki anakufikia pale. Rafiki anaweza kufika kwako, unamtokea hata kitanda, wewe unalala chini, yeye analala kukitanda. Ni rafiki. Unaona, huyo ni rafiki. Na unakuta kwamba rafiki anapokuja kwako hakaribishwi, hayuko mgeni. Rafiki hakaribishwi. Rafiki anakuja, anaingia katika ile nyumba, anaingia katika jiko, kitchen, anafanya venye anajisikia, yani anajisikia kwamba iko huru. Yani huyo ni rafiki. Na Yesu Kristo ni rafiki wetu. Kumbuka, ukiwa rafiki unataka kujua haswa siri zaidi. Rafiki yako unaweza kumwambia siri zako zote za maisha. Unaweza kumwelezea rafiki yako siri zako zote za maisha zenye hata haujawahi kuambia ndugu yako. Unakuta uko na rafiki yako, unaweza kumwelezea kila kitu kenye unajua, na siri yako ya moyo unaweza kuiambia rafiki yako, kwa sababu anaitwa rafiki. Je, swali langu ni hivi, je, una rafiki? Una rafiki? Je, kila mtu ambaye anakutanana naye ni rafiki yako? Hilo ni swali nauliza. Je, kila mtu mwenye unakutana naye katika maisha mnajuana, je, ni rafiki yako? Maana tuna watu wengi ambao anaweza kuonekana rafiki lakini sio rafiki. Anakuwa ni rafiki mnafiki ambaye leo mtakuwa naye, siku kidogo anakugeuka. Maana waimbaji wakaimba se rafiki kigeugeu nimekutambua. Unaona? Kwa sababu rafiki ambaye anaitwa rafiki hawezi kukugeuka. Rafiki ambaye anaitwa rafiki hakuna siku atafanya jambo bila kukuambia. Unaona? Sasa na sisi kama Wakristo, Mungu ama Yesu Kristo ni rafiki wetu. Kumbuka Biblia inasema katika kitabu cha Isaya nafikiri ya kwamba hatafanya mambo bila kutujulisha. Unaona, Mungu hawezi kufanya kitu bila kuinform, kuwajulisha manabii. Inamaanisha kwa sababu yeye ni rafiki yetu, ndio sababu anaamua kufanya kitu na anaambia kwanza manabii wajue kwa kile kitu ambacho tunafanya. Unaona? Na ndio sababu ningependa kukuhimiza ndugu mtazamaji, ni kuambia kwamba rafiki yako ni yule ambaye hawezi kukuficha siri. Rafiki yako ni yule ambaye anakuwa pamoja na wewe wakati wa shida, ikuwe kwa raha, yuko pamoja na, ndio rafiki. Unaona? Na katika yeye anayekuwa katika wakati wa raha na wakati wa shida kwetu ni Yesu Kristo peke yake, wala Mungu. Biblia inakwambia katika kaburi kila kitu, marafiki wote watabakia, lakini isipokuwa ni Yesu Kristo peke yake ndio rafiki wa kweli. Mwimbaji Tresor Kizenga akaimba, rafiki wa kweli ni nani? Ni Yesu. Yesu peke yake ndio rafiki wa kweli. Wengine wote ni marafiki tu, lakini katika hali ya urafiki wa hapa duniani, unakuwa pia na rafiki ambaye unaweza kumwamini, rafiki ambaye unamtegemea, rafiki ambaye unamuelewa na kumjua. Unaona? Hao wote ni marafiki. Wakati moja unajipata kwamba katika urafiki wako unakuwa na mtu na unaamini wewe binafsi kwamba huyu mtu ni rafiki yangu, lakini ukweli kindani ukiangalia yale anayotenda haifanani na urafiki. Ndio sababu ningependa nikuambia kwamba rafiki ni yupi? Una rafiki gani wewe? Rafiki wako ni nani? Yule ambaye unamtegemea, unamjua huyu ndio rafiki yangu, kesho ndio anakuwa adui wako. Unaona? So yule ambaye naamini zaidi ndio nakuja kuta kwamba ndio ulikuwa nachukua ni rafiki, kumbe hakuwa rafiki. Acha nikuambie ndugu, hakuna rafiki katika ulimwengu. Hakuna rafiki yoyote katika ulimwengu isipokuwa Mungu peke yake. Mungu peke yake. Hata mume wako hawezi kuwa rafiki, hata mke wako hawezi kuwa rafiki, hata mama yako mzazi hawezi kuwa rafiki, hata baba yako mzazi hawezi kuwa rafiki. Lakini kuna rafiki mmoja ambaye Biblia ina mkubali, wale nasema kwamba ndio rafiki ambaye ni Yesu Kristo, rafiki wa kweli, rafiki wa heri, rafiki ambaye kila mtu anaweza kutamani kuwa naye ni Yesu Kristo. Ndugu yangu, sijui wewe urafiki wako unauweka kwa nani? Ha, marafiki wa siku hizi anajifanya rafiki yako kwa sababu anakuwa na kitu fulani anatafuta ndani yako.
Wakati anatafuta kitu fulani katika maisha yako ndio anajifanya kuwa rafiki, lakini ukimwangalia vizuri sio rafiki kabisa, ni unafiki tu ndio anakuwa nayo. So kwa hivyo ningependa kukuambia kuna rafiki yule ambaye angeweza kukupatia trust, eh? Yaani ni rafiki ambaye unajisikia ukiwa na yeye unajisikia kweli nimepata mtu wa maana ambaye ni Yesu Kristo. Yesu Kristo, hata ukimwambia Yesu Kristo shida zako, ujue tu zitapata solution kwa sababu ni rafiki wa kweli. Unaona, ukimwambia Yesu Kristo matatizo, ukimwambia Yesu Kristo matatizo yako, ukimwambia Yesu Kristo shida zako, ukimwambia Yesu Kristo ukiwa una njaa, unamwambia Baba nina njaa, atakukujia kwa rescue, atakufikia. Lakini rafiki mwingine kama hapa Ulaya ambapo tunaishi hapa, watu ambao wanaishi Ulaya, unaweza fikiria huyu ndio rafiki. Unapoenda kufika kwenye yuko namwambia ndugu, nisaidie hata na $3, nisaidie hata na $5, anakuambia kweli na mimi sina, sina. Ukweli anasema sina. Sasa watu wa Ulaya hawakopeshanaki pesa na ni marafiki. Unaona, ni marafiki lakini hawakopeshanaki pesa. Atakwambia sina, ukweli hana, na kisha anasema mimi ni rafiki yako. Unakuta mtu ni ndugu yako lakini hawezi kukukopesha pesa. Unaona? Ndio sasa nikakwambia anaweza kuwa ni ndugu yako lakini sio rafiki yako. Unaona? Lakini kumbuka kuna mmoja tu ambaye leo saa hii ukisema, ukipiga namba yake ya simu, na hiyo namba yake ya simu mchungaji Aksanti Lufungulo alitupatia tena juzi kutukumbusha, kutuambia Yeremia 30 mstari wake 33 mstari wake wa 3. Unaona? Akatuambia piga, niite nami nitakuitikia na nitakutendea yale makuu usiyoyajua. Ndiyo Yesu Kristo. Mungu akasema vile, niite, niite, kwa sababu huyo ndio rafiki. Wacha wengine marafiki uko naye leo kwa sababu una ka kitu ulimfanyia ama ka kitu alipata kutoka kwako, anajifanya juu ya kutaka tu usisahau, anakufanya fanya rafiki, lakini haiko rafiki yako. Rafiki ni mmoja tu ambaye ni Yesu, na yeye ndo anaweza kukufanya katika kaburi ukaingia leo utaenda na yeye. Unaona, huyo ndio rafiki. Lakini marafiki wengine ni wajina tu. Marafiki wengine ni wajina tu, anakuwa rafiki yako kwa sababu kuna kitu fulani anataka akuprofite eko. Anakuwa rafiki yako kwa sababu kuna kitu fulani anataka umtendee peke yake. Baada ya pale urafiki unaisha. Unaona? Na ndio nataka kuambia kwamba rafiki wa kweli ni Yesu Kristo. Ndio sababu katika kitabu cha Yohana 12, 15, ukianzia mstari wa 12 mpaka 15 utaona kwamba Biblia inasema pendaneni nyinyi kwa nyinyi. Pendaneni nyinyi kwa nyinyi. Ndugu yangu ambaye unanichukia mimi, ndugu yangu ambaye umejifanya kuwa rafiki yangu, lakini baadaye unanichukia. Biblia inasema pendaneni nyinyi kwa nyinyi. Unaona? Pendaneni nyinyi kwa nyinyi. Na sio rahisi. Unajua kama Kristo alikubali kukufa, haiko rahisi mtu akubali kutoa maisha yake juu yako wewe. Haiko rahisi. Unaona? Rafiki wa dunia hii unaweza kujisacrifice kwake, unaweza kujitoa kwake, lakini kesho anakupiga boots. Kesho anakuona kama uko nothing, you've never done anything, na atakuona na anakusula, anakumefie, anaona kama vyenyewe ulimfanyia hata havina maana. Maana katika ulimwengu marafiki wa dunia ndiyo kazi yao. Rafiki wa dunia ni mtu mwenye anakuwa anajiadapte haraka, anakutoka eko, anapata mwingine na jiconnect na ule, hivyo hivyo ndio kazi ya rafiki wa dunia. Lakini Yesu Kristo hayuko vile. Yesu Kristo anakuambia piga, niambie shida zako na mimi nitazifanya nini? Nitakujibia, nitakujibia kila shida yenyewe utakuwa nayo, nipigie tu. Ingia katika kitabu cha Yeremia 33, mimi nitakujibia. Huyo ndio rafiki ambaye tunataka. Wacha marafiki wengine leo anakuona uko anakutia karibu kama rafiki, lakini haiko rafiki yako. Rafiki wa kweli ni Yesu mwenyewe, ambaye hata ukipata shida iko tayari kukujibia, iko tayari kukufikia wakati wowote wa emergency. Unaona? So ndio hiyo nakuta kwamba unakuwa na mtu unajisacrifice, unajitoa rafiki, ha? Nilikwambia kama mtu anaweza kuwa ndugu yako lakini sio rafiki yako. Nimeona watu wengi Watu wengi wamekuwa mandugu lakini sio marafiki. Mwisho tu anakuja anakugeuka, rafiki kigeugeu. Hao ndio marafiki, ndio mandugu tunasema. Ndugu mdogo wako, binamu yako, dada yako, mama yako, nani yako, anakugeuka tu. Unaona, anakugeuka na anakuchukia na kuwa adui kwa kitu kenye hauelewi. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ali pretend, alijaribu kukua rafiki lakini hakukuwa rafiki, hamuingiani. Unaona, unakuta kwamba nimekuambia kwamba mgeni anapokuja unakuta kwamba mama anatoa masahani mapya, mama anatoa vitu vile anawekea mgeni, lakini kila siku hakulaki kwa hiyo nini? Hakulaki kwa hiyo masahani, lakini anailetea ndio mgeni. Unaona, anamletea ndio mgeni akule kwa hiyo masahani mapya, lakini ukweli kila siku hakulia kwa ile masahani. Lakini ndugu anapokuja pia atamkaribisha, lakini kuna vitu vingine hata visema. Lakini rafiki ataweza ingia kwa nyumba na akafanya kenye anataka, akaingia hata kwa chumba yako, akaingia hata kalala hata. Mimi nakwambia rafiki, mimi nimewahi kutokea rafiki yangu kwenye kitanda, mimi na mke wangu. Tukatoka kwenye kitanda akalala yeye na mke wake kwa kitanda chetu. Tukakubali kulala chini. Ndio rafiki ambaye tunazungumzia. Unaona, wakati ninakuwa na shida na nikimbilia, sio kwa sababu unajua kuna marafiki wengine wakati wako hawana kitu wanakuwa marafiki zako. Ile wakati tu wanakufanyikiwa kubarikiwa na kupata hivi, basi urafiki unaisha. Unaona, kuna ndugu moja nimewahi kuambia, mbona huwa unakuwa rafiki yangu wakati ambapo unataka kunihitaji kitu? Wakati unataka kunihitaji kitu ndio unazidisha urafiki kwangu. Lakini ile wakati ambapo hauhitaji kitu unanipotea na hautaki hata kuniongelesha. Hata ukiniona huwezi nisalimia wala huwezi nisemesha. Lakini wakati unataka kuhitaji kitu kutoka kwangu, na baada ya pale utaona urafiki unazidi, kisha unasikia ombi zinaanza. Ningehitaji hivi nisaidie kitu fulani. Unaona? Kwa sababu lengo lake sio urafiki, lengo lake ni kutaka tu umsaidie. Unaona, umsaidie tu, baada ya kumsaidia mumalizane. Lakini nataka nikukumbushe, Yesu peke yake, hakuna mtu mwingine. Yesu peke yake ndio mtu mwenye unaweza kukaa naye na akakaa na wewe na asiku let down. Kumbuka Abraham nini lituma wanamwambia siri? Malaika walimwambia siri juu ya nini? Maana alicreate urafiki. Alicreate urafiki namna gani? Kwa kutoa chakula, akawalisha wale wageni walikuwa wanapita, wale wakawafanya marafiki, na akaanza kuwaambia ni tunaenda kuchoma Sodoma. Kwanza wakati wanambariki, wakamwambia Sara utazaa. Sara akashangaa, sasa mimi ndazaa kweli? Nimefanya miaka ngapi niko nazaa, nisijazaaga. Huyu mwanaume mwenyewe amezeeka pia. Hii ni mchezo, unaona. Lakini wakatoa na siri, wakapita wanatoa na siri. Rafiki ya mtu ni mtu mwenyewe anaweza kukufungulia siri iko kwenye moyo wako. So mtu akikutolea siri yake iko kwa moyo wako, ujue huyo ni rafiki yako. Lakini mwanadamu wa siku hizi hawezi kukuambia kwa sababu hayuko rafiki yako. Nataka kuuliza hivi ndugu ambaye unanitazama, karibuni nikimaliza, nataka kuambia nani rafiki yako? Je, una rafiki ambaye unajua huyu ndio rafiki wangu, ama wewe ni wa marafiki wote? Uko na huyu leo, kesho ushaachana na huyu, unakorogana na huyu, ushachukua huyu, kesho unaachana na huyu, unachukua huyu. Yaani wewe ni wa marafiki tu. Nataka kuambia usijali, tafuta rafiki ambayo najua leo huyu ndio rafiki yangu, nikikufa na kupona ni huyu. Na kuambia ndugu yako sio rafiki, usidanganywe na ndugu. Ndugu sio rafiki yako, hapana. Wewe kama una rafiki, kuwa na rafiki, lakini sio ndugu. Kuna mandugu wa rafiki, yes, lakini hakuna mandugu wengi hawako marafiki. Haijamaanisha kwamba ukiwa na ndugu inamaanisha umekuwa marafiki, hapana. Nimeona wandugu wengi wameuana, wandugu wengi ndio wamekuwa maadui, ndugu wengi ndio wanaongeleana vibaya, mandugu wengi ndio wanazungumza mwingine vibaya, mandugu wengi ndio wanafanyiana vibaya. Unaona? Sasa rafiki ni mtu ambaye anapasha kujua hali yako. Rafiki ni mtu anapasha kujua heshima yako, anapasha kukuchungia heshima yako, anapasha kukuchungia hadhi yako. Yaani kila kitu ndio rafiki yako. Na katika ulimwengu huu kupata mtu kama huyo haiko rahisi, isipokuwa peke yake yule ambaye anaweza kukufanyia hicho chote, ambaye anaweza sema leo unamulilia na anakujibia na asiende na kuongea kwa watu, ni Yesu peke yake. Ni Yesu Kristo peke yake, rafiki wa kweli, rafiki wa heri ni Yesu Kristo peke yake.
Usinidanganye na usinibebe mahali. Ni Yesu peke yake ndio mwenyewe unaweza jua kama huyu niko na hakika kwamba aliniambia ataniponya na anaponya, aliniambia atanitendea hiki na anakitenda. Lakini marafiki wa dunia, never ever ever trust anybody, maana maisha ni ya ajabu. So kwa hivyo ningependa tu kukushukuru mtazamaji, bila kusahau ningependa kuwaambia kwamba ninawapenda nyinyi wote. Niliwaambia kwamba kawaida tunatoa morning devotion. Saa hii ni morning, najua wengine ni mchana, lakini nataka kuwaambia kwamba Mungu ametupatia neema ili tuweze kuzungumuza na nikasema kwamba tuweze kuangalia rafiki ni nani. Biblia inasema pendaneni nyinyi kwa nyinyi. Nipende mimi na mimi nikupende, sio mimi nikupende wewe uko unanipiga makunde lupe za kando kando. Hapana. Mimi nisitoe upendo wangu kwako na wewe hautoi, haureceive ule upendo wangu. Unaona? So kwa hivyo ningependa kukualika tu ndugu yangu nikwambie kwamba pendaneni, tupendane sisi kwa sisi. Hivyo ndio neno la Mungu linasema katika kitabu cha Yohana 15 kianzia 12 pale mpaka 15 utasoma. Pendaneni. Yesu akatuachia, hiyo ni amri kubwa Yesu Kristo alituachia. Swali ni kwamba je, unampenda rafiki yako? Unaweza kuwa pia uko na mke ama uko mume, lakini hamuko marafiki na bibi yako wala hamuko marafiki na mume wako. Hiyo ni changamoto. Unapaswa kuwa rafiki wa mke wako, unapaswa kuwa rafiki wa mume wako. Unaona? Maana msipokuwa marafiki ni ngumu. Mkiwa mandugu katika jamii, katika familia, mkiwa mandugu ni shida. Mnapaswa kuwa marafiki. Unaweza kuwa na mama yako, mimi sio rafiki yako, na utakuta kwamba hamtakuwa na uhusiano ulio bora. Kitu cha maana ni kwamba mkuwe marafiki, hata kama ni baba yako mfanye rafiki. Maana ukimfanya rafiki utajua siri nyingi kutoka kwa baba yako. Unaona, ukimfanya mama yako kuwa rafiki utajua siri nyingi. Ukimfanya mke wako kuwa rafiki utajua siri nyingi. Ukimfanya mume wako kuwa rafiki utajua siri nyingi. Lakini shida ya Wakristo wa siku hizi hatufanyani warafiki. Unaona, unakuta uko na mchungaji wako, huyu ni mchungaji wako, kuliko mfanye rafiki ndio anakuwa adui wako. Utajua siri za mchungaji wako namna gani wakati unamfanya adui? Unaona, kaa pembeni naye, na katika hali ya kukaa pembeni naye ni kuwa rafiki. Urafiki ndio unatuma kwamba unaweza kumfanya mtu akawa rafiki, ndio sababu utajua siri zake. Lakini as long haujajua siri za ule mtu, wakati haujajua siri za ule mtu itakuwa ngumu. Unaona? Na ndio sababu unakuta katika kitabu cha kitabu ambacho nimesoma cha Yohana, acha nisome hivi, nimeweza kusimama hapa ili niweze kumalizia. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Yohana 15 mstari wake 12 hadi 15. Biblia inasema hivi, amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda nyinyi. Okay? Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Hiyo ni neno la Mungu linazungumzia vile katika kitabu cha Yohana. Kisha anasema, ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ni waamurio. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini nyinyi nimewatia rafiki, nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Unaosikia? Hilo ni neno la Mungu ambalo linaongea kuhusu urafiki. Sijui wewe ni rafiki wa aina gani. Sijui wewe ni rafiki tu wakati unajua huyu mtu anaweza kuwa msaada kwangu, ndio wakati unafanya urafiki. Lakini ile wakati haumuhitaji, hakuna. Wala ile wakati unabarikiwa, connection zinakatika. Unaona? Lakini wakati unakuwa na unalemewa mahali kidogo na zoofika, ndio urafiki unaingia. Nataka kuambia hivi ndugu mtazamaji na ndugu mpendwa, kumbuka ya kwamba urafiki wa dunia hii ni urafiki tu, lakini kuna mmoja tu ambaye Biblia inasema kwamba ataingia na wewe katika kaburi. Hata uingie kaburi iko na wewe, ambaye ni Yesu Kristo. Hata wakuzike wakisha kufunika, ni yeye peke yake rafiki yako Yesu Kristo. Acha nikupatie mfano mzuri. Mfano mzuri ni wanani? Lazarus. Lazaro alikuwa rafiki wa Yesu sana. Lazaro alikuwa rafiki wa Yesu.
Unaona? Kumbuka Lazaro alikuwa rafiki wa Yesu. Na wakati Lazaro alikuwa rafiki wa Yesu, mnajua nini ili happen? Kitu kilitokea ni kwamba wakati ambapo Yesu alipata habari kwamba Lazaro ni mgonjwa, basi ilibidi atulie tu, hakukuwa na wasiwasi kwa sababu yeye ni njia, kweli na uzima. So hakuweza kutetemeka, lakini ilibidi aweze kutulia kwanza. Unaona, rafiki yako, yani unataka umfanyie ma surprise. Rafiki ya mtu unamfanyianga surprise. Ndio sasa nimekwambia ukifanya mke wako kuwa rafiki, utakuwa mtu wa kumfanyia ma surprise. Ukifanya mume wako kuwa rafiki yako, utamfanyia ma surprise kwa sababu ni rafiki. Rafiki wa mtu ni mtu wa kufanyia ma surprise. Unaona? Lazarus alikuwa mgonjwa, Yesu akajua kwamba ameugua, lakini hakuenda, alibakia tu kule. Ilikuwa akuja afanye surprise watu waone kweli. Ukisoma Biblia vizuri utakuta kwamba kuna mahali walisema kweli alikuwa anampenda, kweli walikuwa marafiki. Martha akamwambia, Baba, ndugu Yesu Kristo, ulikuwa wapi mpaka rafiki yako Lazarus akakufa? Unaona? Lakini Yesu hakubabaika kwa sababu alijua huyu Lazaro ni rafiki yangu na mimi ndiyo kweli na uzima, mimi nina uzima. So ukiwa rafiki na mtu, kubali kujitoa. Yesu Kristo alikubali kukufa kwa ajili yetu. Na ndio sababu alituambia pendaneni nyinyi kwa nyinyi. Hakutuambia tupendane kwa bure, alituambia pendaneni nyinyi kwa nyinyi kama vile mimi nilivyowapenda, pendaneni nyinyi kwa nyinyi. Hata kama ni ndugu yako, hata kama siwe ndugu yako, lakini ni rafiki wako. Marafiki wa siku hizi wanakuwa ni marafiki tu wa interest. Yaani kwa sababu ananisaidia hiki, ndio sababu anataka asaidike kama rafiki. Unaona? Lakini rafiki wa kweli anakuwa ni mtu mwenye anakubali. Kuko ndawapatia mfano mmoja ambao ninapoenda kumaliza. Mfano ambao ulikuwa wa maana, ulinijenga. Kuna ndugu ambaye nilikopesha $2, alikuwa na haja ya $2. Nikawa niko na $2 kwenye mfuko, nikampatia. Wakati nilimpatia, akatumia. Baada ya pale leo akakuja na hiyo pesa akaniletea, nikamwambia hapana ndugu, kwa nini unaniletea? Akaniambia unajua wazungu wao hawezi. Nikamwambia hapana, tumia hiyo, nimekupatia kwa sababu ulikuwa unahitaji, nimekusaidia, usinirudishie. Akaniambia hapana. Nikamwambia no please, jisikie vizuri, chukua. Unaona? Nikamwambia najua naweza kukupatia hizi $2 saa hii, lakini kesho in return unaweza nipatia hata zidi ya hii. Na ukweli acha nikwambie, huyo ndugu kuna mengi amenifanyia, mengi amenifanyia, mengi hata leo kwenye ninafanya kazi ni yeye aliniingiza kwa ile kazi. Sasa hii niko na miaka 6 kwa hiyo kazi, ni kwa sababu yake ndio sababu nimeingia pale. Lakini wakati nimpatie ile $2 kumsaidia, hakujua kwa nini mimi nilimpatia ile pesa. Naona tu kama haiwezi kutosha kwa kitu kenye amenifanyia, lakini yeye akataka kunirudishia. Mimi namuona kama ni rafiki wa kweli, maana rafiki ambaye anaweza kukuonyesha njia ambayo utapata maisha ni rafiki wa kweli. Wacha ama rafiki wengine anataka tu ukuwe wa msaada kwake, lakini yeye hawezi kukusaidia. Unaona? Lakini nataka kukuambia kwamba Yesu peke yake ndio anaweza kuwa rafiki wa kweli. Kuna siri moja zenye huwa hatujui. Sio lazima unirudishie. Unajua ni kama hali ya upendo. Wakati unataka kurudisha upendo, sio lazima umpatie mtu kitu ndio aone kwamba kuna hali unaweza kurudisha katika hali nyingine tofauti ambayo mtu anaona kweli huyu ni rafiki, huyu ni rafiki. Unaona? Sio lazima mtu akupatie vitu vikubwa, vitu vya ajabu, hapana. Ile kidogo tu unaona, unajua tunakuwa na hii tabia, acha niseme watu wa Afrika tunakuwa na hii tabia, tunajua tu watu wenye wako Ulaya ndio wanaweza kutuma pesa wanakusaidia. Wewe unaweza kufanya pia kitu cha maana. Ikiwa mtu ni rafiki yako, unaweza kumnunulia kitu, unamwekea kuposta, unamtumia hata Ulaya. Unamtumia naye yule mtu, unamwambia bwana, wewe ni rafiki yangu. Aka kitu nimekanunua, najua Afrika, nika kitu tu nimekununulia ka gift ka kukujie. Unaona? Ule mtu naye unampiga mishale, kesho atakivaa ile kitu akiangalia anasema hata kama ni ka t-shirt, unamtumia ule mtu. Tayari ni urafiki wa ajabu.
So kwa hivyo singependa kukubeba mbali sana, lakini nataka nikukwambie kwamba hivi katika marafiki, je, wewe una rafiki gani? Rafiki yako ni nani? Na wewe ni mtu wa marafiki tu ama una rafiki ambayo unajua huyu ndio rafiki yangu, nikikufa nikipona huyu ndio rafiki yangu? Na kukumbusha kwamba ndugu yako sio rafiki yako. Ndugu yako, kaka yako, dada yako, mama yako sio rafiki yako. Baba yako sio rafiki yako. Lakini unaweza kumfanya baba yako akakuwa rafiki yako. Unaweza kumfanya ule ndugu yako akawa tena rafiki yako. Maana yeye ni binadamu na lakini unaweza kumfanya akakuwa rafiki yako ili ukimwambia kitu ajue kwamba hii kitu ni cha rafiki. Maana rafiki hawezi kubali kukufanyia mbaya. Lakini mandugu wa siku hizi wanakuwa wa kwanza kuchonganishana, wanakuwa wa kwanza kubomoa manyumba ya wandugu zao, wanakuwa wa kwanza kufanya vitu vibaya kwa wenzao kwa sababu hawako marafiki. Lakini rafiki wa mtu anakuwa wa kwanza kumkubali kumtetea ule mtu. Na ndio sababu Yesu Kristo alikubali kushuka. Katika kitabu cha Yohana 6:13, 3:16, Biblia inasema, na kwa maana Mungu akaupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Je, wewe unafikiria Mungu kama hangekupenda wewe, haungekuwa rafiki wa Mungu? Ungeingia kabisa katika uwekwe katika ufalme wa milele, uzima wa milele ungeupata wewe. Ndio rafiki ambaye tunataka, rafiki ambaye anajitoa kwa ajili ya mwingine, sio rafiki tu kuongea tu mdomo. Rafiki ambaye leo uko na rafiki ukimwambia tu kitu fulani hivi tayari kilishaenda. Rafiki anaweza kubomolea maisha, anaweza kubomolea nyumba. Huyo sio rafiki. Rafiki ni mtu ambaye anaweza kukujengea usalama. Unapoumia naye anasikia kwamba ameumia. Huyo ndio rafiki tunazungumuza. Yesu Kristo mwenyewe alikubali kupigwa imagine wanakupiga misumari kubwa. Nani hajawahi kuona mateso? Unapigwa kwa ajili ya mtu, ya watu, kwa ajili ya dhambi zenye haukufanya. Huyo ndio rafiki ambaye tunasema that's the friend we are talking about. A friend who is ready to die for you. A friend who is ready to do anything for you. That's a friend. Unaona? Sio kusema aseme oh sijui nini. Rafiki ni mtu ambaye anakubali kusimama, ikuwe mbaya, ikuwe nzuri. Sio kama rafiki ambaye unaweza kuta unakaa na mtu. Unakaa na mtu ambaye unajua huyu ni rafiki yangu, leo nikipata shida naweza, lakini unakaa naye kumbe ana siri nyingi katikati yake. Unashtuka tu vitu zinatokea, unajiuliza, na huyu mtu alikuwa na hii siri tangu lini na hakuniambiaka? Acha nikwambie, kuwa na ndugu, kuwa mandugu haimaanishi kwamba ndio urafiki. Hapana. Tumepata neema ya kuwa na tunazungumza mafunzo kidogo, maneno ya Mungu ni neema, kwa sababu kuna wale ambao wangetamani kuzungumza lakini hawajapata nafasi, na hii yote ni neema. Basi bila kukawia, ningependa tu kukuambia kwamba uendelee kuwa natufuata kwenye Winnipeg Swahili TV, na ikiwa hauja subscribe kwenye channel yetu ya Winnipeg Swahili TV, ingia kwenye Winnipeg Swahili TV mtazamaji, endelea kusubscribe, endelea kujiabone kwenye channel yetu. Kumbuka nataka kuambia kwamba kesho ni Alhamisi ama Thursday, tuko na Pastor Daniel, tuko na Pastor Daniel ambaye na kipindi chake kinapita na saa 11 ya jioni. Pia tuko na apotre ama mtume Aaron kutoka Lubumbashi ambaye pia anaendelea kutufundisha. Tuko tena na mtu wa Mungu, tuko na Pastor John Salumu kwa kipindi chake cha La Paix et la Grâce. Pia tutakuwa na Pastor John kesho usiku tutakuwa naye, tutakuwa tunamalizia ama tutakuwa tunazungumza kuhusu mada yetu ambayo tulianza last week Thursday. Tukasema kwamba leo tutafungua, kesho tutafungua laini, tutakufungulia laini upige simu. Unaona, tunazungumzia kwa nini watu wanapopendana hawaambianaki, ama wakiambiana I love you, unakuta mmoja mwenye wa ndoa anashtuka. Ni nini inasababisha? Ndio topic ambayo tuko nayo. So ukitaka kujua zaidi, kuna video ziko kwenye YouTube. Enda pale kwenye YouTube, andika Winnipeg Swahili TV. Winnipeg, Winnie, N ni mbili, Winnipeg Swahili TV. Utatupata pale. Kama hauja subscribe, hauja jiabone, jiabone tu. Ingia pale na video hizi kuwa nazishare kwa watu.
Haya mavideo ukiyapata kwenye YouTube wapi, changia na watu ili watu wapate pia haya mafundisho ni ya maana. Bila kukawia, kama kawaida, ningependa tu nikupatie wimbo wa mwisho wa mchungaji ambaye ninampenda sana, mchungaji ambaye ananibariki sana, Mngoja Aminieli kutoka hapo Tanzania. Huyo mzee ananijenga sana, nyimbo zake huwa zinanijenga, na amepata neema ya kuweza kuzungumzia wimbo wake mmoja ambao nimeupenda pia, ulikuwa ni wimbo unazungumzia kuhusu rafiki wa kweli, na katika huu wimbo utaweza kuufuata usikie kidogo, ni kuchi rafiki wa kweli ni Yesu. So kwa hivyo ndugu mtazamaji, ningependa kukushukuru na washukuru wote ambao wameendelea kutufuata, na Shadrack Masukumba, Kahegezo, wote na washukuru. Nimeona watu ambao wamenifuata kabisa. Nimeona Eraston kutoka hapo Tanzania, ndugu yangu Eraston Mashauri na kusalimu. Naona pia brother Tito kutoka hapo Kenya, shemeji wangu, Mungu akubariki Tito. Naona pia Stefano Mfia Injili, Mungu akubariki. Naona Saidi Idi, Mungu awabariki nyinyi wote ambao mnaendelea kutufuata, Jasmine na wengine na wengine ambao sija wasema, na washukuru wote, Mungu awabariki. Lakini nataka kuambia kwamba kumbuka tuna TV yetu ya Winnipeg Swahili TV. Endelea kutufuata. Ikiwa hauja jiabone, haujajisajili pale, tafadhali nitakuomba ingia pale, subscribe kwenye channel yetu, na utumie marafiki, tumia watu wengine pia waweze kusubscribe, ili vile vitu vizuri ambavyo vinavyopita pale kwenye Winnipeg Swahili TV nao wavisikie, nao wavione. So kwa hivyo ningependa kukuambia hivi, wakati ambapo unapata video zetu zichangie kwa watu wengine. Unajua huwa ninasema kwamba mimi mwenyewe siwezi kufikisha injili, mimi mwenyewe siwezi kufundisha watu mahali kote ambapo niko, lakini kupitia wewe unaweza kunisaidia watu wengine wakaweza kusikia jumbe hizo. Watumishi wa Mungu na wengine ambao wanapita kwenye Winnipeg Swahili TV, unaweza kusaidia kwa yale magrupe yako ambayo uko ndani, unaweza kutuma ile video pale ndani, kisha unaishare ama unaichangia pale na watu wakaifuata na ukasaidia mioyo, na pia ukawahimiza waweze kujisajili wala kujiabone, na itakuwa kitu cha mzuri sana. Wanaweza kusubscribe na ukawa kabisa wa baraka kwetu. Basi tunaamini ya kwamba utakwenda tu kutusaidia kukua kabisa mmoja wapo. Unajua, nikienda kumalizia ni kwamba katika wanafunzi wa Yesu tuliwajua wanafunzi wa Yesu ama mitume wa Yesu Kristo, wale ma disciple 12 ndio wenye tumejua tu. Unaona, hao ndio watu wengi wanajua, lakini ukweli hawakukuwa watu 12 peke yake. Walikuwa mitume wa Mungu, mitume wa Kristo ama wa disciple, wanafunzi wa Yesu walikuwa wengi, lakini kulikuwa wale wanafunzi wa Yesu ambao hawakuwa wanaonekana. Wale wanafunzi hawakukuwa wanaonekana, wao walikuwa ni wanafunzi. Watu kama wakina Yusufu wa Arimathayo walikuwa ni wanafunzi wa Yesu. Kulikuwa watu wao wengine walikuwa tu pale ni watumishi wa wanafunzi wa Yesu, lakini hawakukuwa katika ile mitume wale 12. Unaona, lakini walikuwa, unaona, ndio sababu kaona kama ule Yusufu akapeana kaburi yake wamzikie Yesu. Unaona, hiyo alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu pia. So kwa hivyo ningependa kukushukuru, nikwambie asante na kupenda. Ukitaka kunijua zaidi, mimi naitwa Solomon Baleke. Kwenye Facebook yetu tuko na Solomon Baleke, ni page, ni Facebook yangu, na Winnipeg Swahili TV pia ni page yetu ambayo tunakuwa pia tuna stream kwenye TV yetu ya Winnipeg Swahili TV. Pia ukitaka kwenda kwenye YouTube tuko pale, andika tu Winnipeg Swahili TV utatupata kabisa. Changia video, share video yetu, subscribe, tujae kabisa. Huwa ninasema kwamba hii ndio kazi tunapaswa kusupport. Yule ambaye anakupatia mwelekeo jinsi ya kutembea ndio rafiki, na ndio hii tunatembea. Wakati hauja subscribe kwenye channel yangu, naangalia tu video kisha naacha, usisubscribe kwenye channel yangu wala usishare kwenye channel yetu, inamaanisha kwamba hauko rafiki yangu, unaona. Lakini kuwa rafiki, kuwa rafiki. Nataka nyinyi wote muwe marafiki ambao mnanifuata, muwe marafiki, tuzungumuze. Unajua wakati uko rafiki yangu utajisikia kwamba hii channel ambayo Tunafanya ya Winnipeg Swahili TV, utaisikia kuibeba, utaisikia pia ni mzigo, yani ni kazi yako pia ambayo tunafanya. Wakati ambapo ninaingia live na wewe unaanza kuchangia, unaanza kushare kwa watu, unaona, inamaanisha kwamba wewe unachukua ile mzigo kama yako. Huo ndio urafiki tunaousema. Rafiki ya mtu ni wakati ambapo mtu anakuwa na hitaji, anamfikia, ndio rafiki. Sio rafiki wakati anafanyikiwa anakimbia, wakati analemewa ndio anakuja rafiki, ndio anarudia kuja kutafuta msaada. Acha nikwambie, tuwe na urafiki ulio bora. Katika urafiki tutajua mengi, tutajua siri za, muna siri nyingi sana. Na ndio hivyo, Mungu awabariki na wapenda. Sina mengi isipokuwa hayo nilikuwa nakuambia, maana ni mimi nimemaliza kazi yangu, nimemaliza wiki yangu, na katika hii wiki nashukuru Mungu kwa sababu huwa ananipatia nafasi ya kuweza kuzungumza na nyinyi, kutoa maneno mawili matatu, ile kidogo ninaweza kutoa tu, inaweza ikamsaidia mtu, inaweza ikamponya mtu. Sio kusema kwamba mimi sina maadui, hapana. Niko na maadui ambao wananichukia, niko na maadui ambao hawanipendi, na nina watu ambao wanaweza kujifanya kwamba ni marafiki yangu, lakini ukweli sio marafiki. Wanajifanya marafiki, lakini nyuma yangu wananipita, wananiongea vibaya. Unaona? Ndio Wakatoliki walikuwa wanapenda kuimba hiyo wimbo, rafiki kigeugeu nimekutambua, ingawa wacheka nami nyuma ni wanisengenya. Walijua kwa nini waliimba vile. Yamaanisha kwamba rafiki ambaye uko naye ni kigeugeu, anakufanya vile. Mtu anakuongea tofauti jinsi hauko, mtu anakuongea tofauti jinsi yani vitu havieleweki. Unakuta huyu ndio rafiki yako. Na ubaya zaidi, unakuta mtu anajifanya rafiki yako, anakuletea maneno, yale maneno yakishakuja kwako tena ule mtu anayabeba fasi nyingine, tena unakuja unakuta anarudia na kuambia mtu fulani alikuwa anakuongea. Inakuwa ni kitu mbaya sana. So kwa hivyo ningependa kukwambia tuwe na rafiki mmoja ambaye ni Yesu Kristo, ambaye unajua ukimwambia siri yako itakuwa ni siri yako tu. Katika huu moyo hakuna mtu anajua kile kilicho ndani ya moyo wangu. Hata mke wangu hajui kitu kile kiko moyo wangu. Lakini Yesu Kristo anapotizama hivi anajua mawazo yangu. Biblia inasema anahesabu hata nywele ya kichwa yangu, anaihesabu, anaijua. Yaani mawazo ya moyo wangu, mawazo ya mafikiria, Yesu Kristo anaijua. Ndio rafiki wa kweli, maana yeye ndo anajua kila kitu. Kuna siri unaweza kuwa nayo mke wako asijue, kuna siri unaweza kuwa nayo mume wako asijue, lakini Kristo anajua ile siri. Namaanisha huyo ndio rafiki yako ambaye anakujua uchi wako wote, anakujua uwazi kabisa, ndio rafiki. Basi nawashukuru, sina mengi isipokuwa hayo tu ningependa tuzungumuze. Tukutane baadaye katika Winnipeg Swahili TV. Mungu awabariki. Shalom, peace kwa kila mtu na alamsiki. Tukutane. Bye. I love you all.